Mengine mnaweza kuyapunguza ili tufanye. Bwana asifiwe. Nataka nijue. Tufungue Samueli wa kwanza 25. Nani zikufahamu nijue pendo la lina wokovu wake kamili zaidi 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 ni fahamuye Bwana. Ongeza sauti. Zaidi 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 ni fahamuye Bwana. Yeah. Baba, asante, umetufariji katika mapito mbalimbali, umetulinda na uharibifu. Naomba watoto wako wanaposikia habari njema useme nasi, neno hili lipate nguvu kutuponya mioyo na kutuganga pale tulipoumizwa, tuendelee kuwa na nguvu, tuwe chakula kama cha Eliya, kutembea mwendo wa siku za kutosha bila kuchoka njiani. Sema nasi asubuhi ya leo, ukituchonga na kututengeneza ili tufae kwa ajili ya kazi njema, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 25. Samueli wa kwanza 25 mstari wa kwanza mpaka wa 25. First Samuel chapter 25. 25, Samueli wa kwanza mstari wa kwanza mpaka 25.
Nasoma Biblia inasema, akafa Samweli, nao Israeli wote wakakusanyika wakamwomboleza, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Maoni. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli. Naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000. Naye alikuwa akiwakata manyoya ya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la huyo mtu aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake. Naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya ya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, "Kweni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili msalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama, amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwao wote ulionao. Nami sasa nimesikia ya kuwa kuna watu wanaokata manyoya ya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi, wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyomchinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu, na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake. Nao wakapanda nyuma yake Daudi, wapata kama watu 400, na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Mstari wa 14. Lakini kijana mmojawapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walikutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao. Tulipokuwako mavueni, watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana. Wakati wote tulipokuwa nao tuliwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari, na vipimo vitano vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda. Akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Ikawa walipokuwa wamepanda punda wake na kuteremka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote aliyokuwa nayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mume mmoja, kutakapopambazuka asubuhi. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda zake, akamwangukia Daudi kifurifuri, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndiyo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma.
Asante. Amen. Sema amen. Asante msomaji, maneno mengi umesoma vizuri. Nirudie mstari huo wa 25. Abigaili anasema, nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana Kama jina lake lilivyo ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Kwa Nabali manake pumbavu, manake upumbavu au upumbavu, ndo maana jina Nabali. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu uliowatuma. Kabla sijakuhubiria habari hii, wengine hawamjui vizuri. Hii ni habari ya Daudi, bado anapambana kuimarisha himaya yake, bado hajawa mfalme rasmi wa Israeli, anaendelea kupambana. Sauli bado yupo, hajafa. Kutoka pale nyuma wametoka kuambiana maneno magumu baada ya Daudi kutomdhuru Sauli. Sasa hapa huko Karmeli, Daudi anao wafuasi wake wale 600, na huyu tajiri wa Karmeli jina lake Nabali alikuwa na watumishi wake. Unaposikia alikuwa akiwakata manyoya wale kondoo wa sufi wale wa zamani, wale wa Kituro. Vijana wa siku hizi hamuelewi sana habari hii. Ile walikuwa tumia kutengenezea makoti yale ya baridi. Sasa wale kondoo wake walikuwa wa aina hiyo, maana huyu ni tajiri. Kumbe kuna wakati hata wapumbavu wanakuwa matajiri. Ni tajiri huyu, lakini
Lakini yeye anaishi tofauti.
watumishi wake walipokutana na watumishi wa Daudi huko Maoni, wale watumishi wa huyu Nabali tajiri na mifugo yake na vitu vyake ambavyo walikuwa navyo na wanyama walikuwa wanachunga, hakuna asiyejua kwamba Daudi alikuwa ni hodari wa vita na hakuna mtu aliyekuwa anamchezea Daudi, na hakuwahi kupoteza vita hata moja mpaka amekufa. Mungu alikuwa pamoja naye akimwandaa kwa mfalme. Daudi na vijana wake wakawahifadhi wale watumishi wasaidizi wa Nabali, wakaishi nao vizuri, wakawa salama, hawakuchukua kitu chochote, ni waliwalinda wakawa vizuri. Sasa baadaye Daudi anahitaji chakula, maana anahama kutoka hapa kwenda kwenye mji mwingine. Anapohitaji chakula na mahitaji mengine, akawatuma vijana 10, mwende kwa Nabali umwambie yule mtu ambaye alikutunzia vijana wako, wewe ni tajiri hapa Karmeli, una mali, una vitu, tuna njaa tuko nyikani huku, na kuna siku tutakuwa vizuri. Sasa hivi tunahama hama, hebu nipate chakula kidogo kwa ajili ya vijana wangu ambao hawa ndio pia waliwatunza na kuwasapoti vijana wako, nilikutendea mema. Sasa majibu yake ndio yale, Daudi mwana wa Yese ni nani? Daudi ndio nani? Sasa maanake alikuwa anaongea kwa lugha ya kebei, kwa lugha ya dharau. Vijana hao wakarudi wakampasha habari Daudi, huyo mtu ambaye mtuma kwake amesema hivi, tena anatukana. Umesoma pale, maanake kuna maneno hayajaandikwa hapa, alitukana kabisa. Hii lugha kwa Daudi ndio nani? Acheni upuzi, tokeni hapa. Aliotukana vijana wakarudi. Sasa Daudi akawaandaa vijana wake wale 400, akasema kama hataki kutoa mwenyewe tutachukua. Si hataki kuachia, tutachukua. Jiandaeni na panga zenu na silaha zenu, tunaondoka. Sasa wanapoondoka kwenda katika wale vijana waliosikia Nabali akitukana, wakawahi kwa huyu mama anaitwa Abigaili. Sema Abigaili. Leo namsema vizuri Abigaili. Sema tena Abigaili. Abigaili mama wa hekima aliyeolewa na mpumbavu.
Inawezekana mama wa busara akaolewa na mpumbavu. Inawezekana baba mwenye busara akaoa mwanamke mpumbavu kama Ayubu, ipo. Lakini inawezekana pia ukaishi katikati ya watu wapumbavu, ukafanya kazi nao na kupanga nao nyumba moja, au ukapanga kwa mwenye nyumba mpumbavu. Yanawezekana. Maandiko yanasema mama huyu akafanya haraka, akawaandaa vijana, akachukua wale kondoo watano. Kondoo watano ni zizi, maanake yani kwake si chochote, kwa sababu ni tajiri. Akawaandaa mikate ya kutosha na divai na vyakula, akawapakia juu ya punda, akaambia vijana, mtangulie, mimi nakuja nyuma. Watakapoona Daudi akiona watu na vitu na zawadi, waambie mama yuko nyuma, ana neno la kusema. Maandiko yanasema Daudi akashtuka, anashangaa wanaokuja sio kwenye vita tena, wanakuja kwa lugha, kwa namna, kwa mtindo wa kiungwana. Akashuka juu ya punda, akasujudu mpaka nchi, akasema, msamehe mume wangu pumbavu, jina lake Nabali, kama jina lake lilivyo na ndivyo alivyo. Daudi hasira zote zikaisha, akasamehe, akapokea vile vyakula kwa sababu ya mama mwenye hekima. Habari nyingine unaielewa baadaye. Nabali alikufa na huyu mama aliolewa na Daudi. Ujumbe wangu leo, jinsi ya kuishi na wapumbavu. How to live with fools. Jinsi ya kuishi na wapumbavu. Na kabla sijakwambia namna ya kuishi nao, how to live with fools. Wapumbavu wa kibibilia lazima tuwachambue, kwa sababu wapumbavu wa kibibilia na wapumbavu wa kawaida tofauti. Katika hali ya kawaida huwezi kumwambia profesa chuo kikuu mpumbavu, lakini kimwili yule ana akili, yule mwingine ndio wapumbavu. Biblia anaweza mtu anasoma, tajiri, yuko kwenye taasisi za kielimu, lakini kibibilia ni mpumbavu. Na mwingine anaweza kuwa hana elimu ya kimwili, lakini ana hekima, ana akili. Na mwingine anaweza kuwa na lolote, akawa na elimu ya dunia na akawa mwenye hekima kibibilia pia. Tuko pamoja? Sasa hawa watu nao tunaishi nao, na effect yao, madhara yao ni makubwa katika maisha ya watu, kwa sababu watu wengi hawana maarifa namna ya kuishi na wapumbavu wa kiroho. Tuwachambue kwanza wapumbavu wa kiroho wakoje. Namba moja, wapumbavu wa kibibilia ni wale ambao wanadharau na kupuuza utawala wa Mungu. Zaburi ya 53 mstari wa kwanza na wa pili, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo mtu akisema hakuna Mungu kibibilia ni mpumbavu, hata kama ana mali, kama ana mali. Mstari wa pili, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mwenye akili amtafutaye Bwana. Mwenye akili anamtambua Mungu na utawala wake, anatafuta hekima ya Mungu, anamtafuta Mungu. Kwa mtu anayepuuza uwepo wa Mungu na utawala wake, Biblia ni mpumbavu. Namna ya pili, mpumbavu ni yule mtu anayedhania kumkufuru Mungu au kujiua. Umetatua tatizo. Kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 9, ndipo mkewe Ayubu akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ukafe. Anafikiri kumkufuru Mungu na kufa ametatua tatizo. Mtu mwenye akili kama hii ni mpumbavu. Ayubu anamwambia, na wewe wanena kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Hiyo ni lugha ya hekima, maanake anamwambia wewe unaongea kama mpumbavu.
Namba tatu, wapumbavu wa kibiblia wakoje? Ni wale wanaodharau hekima ya neno la Mungu. Mithali 1 mstari wa 7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mtu anayedharau hekima ya neno la Mungu kibibilia ni mpumbavu. Mtu anayetunza neno na kuliheshimu ana busara. Zaburi ya 119 kuanzia mstari wa 97. Mwandishi wa Zaburi anasema, na hekima kuliko wazee, kuliko wakufunzi, kwa sababu natunza, nashika, na itafakari, nimeilinda sheria ya Mungu. Kwa mtu yeyote akidharau hekima ya neno la Mungu kibiblia ni mpumbavu. Aina nyingine ya mpumbavu wa kibiblia ni wale watu wanaodharau na kupuuza wema waliotendewa kama Nabali. Nabali ametendewa wema na Daudi, lakini yeye hawezi kuthamini ule wema. Watu wa aina hii ni wapumbavu. Lutu ametendewa mema na Ibrahim, lakini hajali, ni mpumbavu. Nabali unamwona harudishi shukurani, anasahau fadhila, anajibu jeuri, hajali chochote, hajui faida ya kutenda mema. Na habari tumeisoma hapo, watumishi wake walifanywa mazuri, taarifa amepewa, mke wake anaelewa, lakini yeye hatambui. Jambo la tano, wapumbavu wa kibiblia ni wale ambao wanafikiri chochote alichonacho ni cha kwake, mali, fedha, chochote kile. Luka sura 12 mstari wa 18 mpaka 20. Kuna tajiri mmoja alikuwa na ghala ndogo ndogo akazivunja, akasema sasa nitajenga ghala kubwa nami nile nifurahi. Akasema nitafanya hivi, nitazivunja hizi ndogo, nitajenga kubwa nami nile na kufurahi. Anaiambia nafsi yake. Mstari 20, Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanaitaka roho yako. Mtu anayejisahau kwa sababu ya vitu alivyo navyo, Biblia ni mpumbavu. Sifa ya sita ya mpumbavu, nimalizie hapa kwa sifa hizi, kisha nikupe namna ya kuishi na wapumbavu wa aina hii. Ni yule mtu ambaye anapenda kukasirika na kuendekeza hasira. Unamkuta mtu mzima kabisa anakasirika miaka, anaendekeza hasira. Mwingine mpaka nyumbani kwake anakasirika, anaendekeza hasira. Hawezi kumsamehe mtu, hawezi kufungua na kukunjua moyo wake. Maandiko yanasema katika Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9, usifanye haraka kukasirika, maana hasira hukaa kifuani pa wapumbavu. Watu wanaopenda kukasirika na kutunza hasira za kudumu, hawa watu Biblia wanaitwa wapumbavu. Sasa hawa tunaishi nao, wengine tunaona kanisani, mtu anakasirika na hasira, hata kumsaidia namna gani, anaendelea na hasira zake. Biblia huyo ni mpumbavu. Na mambo machache nikwambie namna gani unaishi na watu wa aina hii. Jambo moja, namba moja, jambo la kwanza, hakikisha ufanye kama yeye, kama Abigaili alivyofanya. Anaishi na mume mpumbavu, lakini yeye anaishi tofauti. Ameamua kuchora mstari, sitafanya kama yeye, sitajibu kama yeye, sitakuwa na tabia kama hii, hata kama niko naye siku zote sitafanya hayo. Yohana watatu, waraka watatu Yohana 1, ni sura 1 tu mstari wa 11, mpenzi, usiuige ubaya bali uige wema.
Ubaya usiuige, upumbavu usiuige, tabia mbaya uikatae. Weka msimamo wa kuwa tofauti kama Abigaili na Nabali, japo yuko naye siku zote, amedetermined to be different. Jambo la pili, namna ya kukaa au kuishi na mpumbavu wa aina hii kazini, nyumbani, hata kanisani kama yuko popote pale, huwezi kukimbia na kuhama mji, lakini katika utendaji wako wa mambo kaa mbali naye. Unaona hapa Nabali anakutana na wale watumishi, anawajibu tofauti. Huyu mama mwenye hekima kwenye mji huo huo, kwenye boma hilo hilo, anakutana na vijana, maanake amejitenga. Wanakutana kwa wakati, lakini utendaji wake wa kila siku yuko tofauti. Na hata anapoandaa kile chakula Nabali hakuona, hata kuwatuma vijana wamuwai Daudi, Bwana Nabali hakuona. Kuweka a clear demarcation kati yako na huyu mpumbavu. Hata kama uko naye, usimpe nafasi kujua kila kitu unachofanya, kwa sababu atakuvunja moyo na ataharibu what you are doing. Fuatilia upumbavu anaofanya uelewe, kwa sababu ukiendekeza utakudhuru. Shughulika na yeye tofauti kabisa, ili kuondoa ile shida au ile laana ambayo ingetokea kama ungeendekeza ule ubaya. Anaweza kukuua huyo mpumbavu, anaweza kukudhuru huyo mpumbavu, anaweza kuharibu hata future yako huyo mpumbavu, kama ukimwachia atawale maisha yako. Not allow that. Maanake hata kama ni mume, hata kama ni mke, kama mke wa Ayubu au Nabali na Abigaili wako pamoja, ni mume na mke, kumbuka, lakini kila mmoja ana njia yake tofauti. Sisemi uanzishe vita, hapana. Katika utendaji na mipango na misimamo lazima utofautishe. Kufanya hivyo utakuwa salama. Jambo lingine muhimu, elewa kuwa uwe na ufahamu wa kutosha. Elewa kuwa mtu wa aina hii ni hatari, very dangerous, kwa sababu mpumbavu anaweza akaweka rehani maisha aliye karibu naye au mambo ya msingi, mambo ya muhimu, kwa sababu ya faida ndogo sana. Kuna hasara nyingi. Anaweza kukudhuru kiroho, anaweza kukudhuru kimwili. Nimesema huyu anaweza kukuua, anaweza kukudhuru. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 33, msichanganyike. Kiswahili nasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, lakini Kiingereza anasema do not be deceived by company. Maanake mtu uliye karibu naye ruins or destroys good morals. Mtu uliye karibu naye kwa karibu anaweza kaharibu tabia njema ulionayo. Kwa hiyo anaweza kukudhuru kimwili na kiroho, lakini hapa naanza kiroho kwanza. Kama unaishi na mpumbavu, rafiki yako ndio huyo, au partner wako, mtenda kazi mwenzako ambaye ana tabia zile za wapumbavu nilizokuambia, uwe makini, ulinde usalama wako wa kiroho na wa kimwili. Na ndio maana Mithali inasema linda sana, sura ile ya 23, linda sana moyo wako, kwa sababu kuna wapumbavu wanaweza kudhuru maisha yako ya kiroho, lakini pia hata kimwili. Mpumbavu ni hatari kwa usalama wako kuliko unavyofikiri. Mpumbavu can do anything. Mimi nimewahi kuvamiwa na watu nyumbani kwangu, baadaye nikaambiwa walitumwa na watu wasiofaa wakuue. Ndipo nikajua kumbe ukiwa karibu na mpumbavu, ukiwa rafiki yako ni very dangerous kuliko unavyofikiri. Haangalii mbele, haangalii faida yako, haangalii kuharibu network.
Haangalii kuharibu future ya watu wanaokufuata. Yaani kama hivi leo mtaniue kwa mfano hivi, mpumbavu mmoja hivi aniue kama leo hivi. Mwaka ule nilionusurika kuuawa na hao wabaya, kijana wangu mmoja akasema, si ningekuwa mgeni wa nani? Analia. Sasa unalia nini? Sema na watu ningekuwa mgeni wa nani hapa mjini? Kwa nataka nikazie leo kwamba unapozungukwa na watu wenye sifa hizi za upumbavu, they are very dangerous kuliko kitu kingine chochote. Wanaweza kukuua kiroho, wanaweza kukuua kimwili, kwa sababu hawana muda wa kutambua umuhimu wako na hasara itakayotokea. Yeye anaangalia jambo la siku moja. Take care of yourself. Mtu akikudhuru afanye kazi ngumu, sio anakupata tu kwa hapa na kumaliza mara moja. Wapumbavu wako kila mahali. Msikize vizuri, akina Nabali wako kila mahali. Changamoto kubwa ni kama hii, una mume mpumbavu kama alivyokuwa huyu mama. Wewe mume wangu, wewe mpumbavu, wewe huwezi kusema, lakini kama na sifa hizi utajiongeza, utaelewa. Au na mke mpumbavu na pia wako kama mke wa Ayubu. Ayubu anatumia hekima tu kusema unaongea kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Yaani manake angeongea ile ile ya mkate, na wewe mwanamke ni pumbavu. Eti kufuru Mungu ufe. Fools love shortcuts. They don't know that if you love shortcuts, you'll be cut short. Wenye hekima wanafuata procedure, wanafuata utaratibu wa mambo, hatua kwa hatua, wanafuata mchakato. Fools hawana muda wa kufuata utaratibu. Ikiwa nataka nisisitize kwamba mpumbavu ni hatari kuliko unavyofikiri. Jambo la mwisho, namna ya kuishi na wapumbavu, namna ya kuishi nao. Angalia fursa inayopatikana ukiwa katikati ya wapumbavu. Ukiwa katikati ya wapumbavu, there are always opportunities. There is an opportunity for you to shine in the midst of fools. Wanafanya haya niliyokueleza wewe, sasa onyesha kama wewe ni tofauti. Onyesha nuru yako. Kwa mwanga hauna kazi kwenye mwanga, lakini mwanga unakuwa na kazi gizani. Abigaili alitumia fursa ile vizuri. Haleluya. Haleluya. Abigaili alijitofautisha kati yake yeye na Nabali, japo ni baba watoto, lakini pumbavu. Aliweka a very clear demarcation, alama na mpaka wa mpumbavu huyu na mwenye busara huyu, japo tunakaa nyumba moja. Na kuna wakati kumbuke, wapumbavu pia huwa na mali. Kwa hiyo hapa mjini hakuna wapumbavu wenye mali, wapo wanatukana watu, wanaongea hovyo, wana tabia za hovyo, mbovu mbovu, lakini hela wanazo. Kuna wakati hela wanasema hazina akili, zinawaendea hapa wapumbavu. Yaani namkuta mtu mwingine kama Nabali ana hela, hana akili, pumbavu kabisa, lakini hela anayo, hela anayo, na anatumia ile hela kama fimbo kupigia watu, anajibu chochote, anafanya lolote. Kuna watu wana hela hawana akili, wengine wana akili hawana hela, na wengine hawana vyote, hawana hela hawana akili, na kuna wengine wana vyote, wana hela na wana akili. Sio kama unanielewa? Unaweza ukawa na mali na bado ukajitajirisha, ukawa na busara, ukawa na hekima ya kimungu. Kwa ile sura ya 12 anasema wapumbavu, mpumbavu wewe, Usiku huu anaitaka roho yako. Chini yake pale anasema kwamba kuna watu hawajitajirishi kwa Mungu, wanajisahau wakiwa duniani. Kwa Mungu wao ni mafukara. Hapa anaonekana na mali, kwa Mungu ni fukara kabisa, hana chochote. Kwa hiyo nimalizie, kuna fursa. Abigaili alipata fursa ya mali akiwa na huyu mpumbavu, mali ambayo alikuwa na mamlaka nayo. Ndio maana alipotakiwa atoe wale kondoo na mikate, hakuhitaji kuomba kibali kwa Nabali. Alitumia fursa, alichukua vitu akampelekea Daudi na akaponya nafsi yake na nafsi ya huyu mpumbavu. Lakini pia alijitofautisha namna ya kuongea na namna ya kuitumia fursa. Huyu ni mpumbavu, lazima uonyeshe kwamba uko tofauti naye. Lakini la mwisho ambayo nimelishangaa nimeliona, Nabali baadaye alikufa. Mara nyingi mwisho watu wa aina hii hauwaki mzuri sana. Alipokufa kwa sababu tayari alijitofautisha yeye na mpumbavu huyu. Na wakati huo wa Agano la Kale watu walikuwa wanaoa wake zaidi ya mmoja. Daudi amtafute nani wakati tayari ameiona hekima ya Abigaili? Akasema huyu ni mke wa kuoa. Baadaye anakuwa mke wa mfalme kwa sababu tu alitumia fursa yake, kwanza kutumia vile vitu vya mpumbavu, lakini pia kuonyesha tofauti yake na yule na kujitambulisha kwa Daudi. Daudi alipokuwa anataka mtu wa kuwa karibu naye, akili yake ikawa inamfikiria huyu mwanamke wa ajabu. Penye upumbavu na penye mpumbavu pana fursa. Mpumbavu hafikirii mbali, usimhusudu wala usimwogope wala usimfanye kuwa rafiki yako, hata kama ni tajiri kama Nabali. Angalia tu kwamba katika nafasi hiyo ya wewe kuonekana hekima yako na ujuzi wako katika Mungu, unafaidika vipi na upumbavu wake. Nimemaliza. Haleluya.